E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tunda. Tunda. Nimefurahi sana bwana kuona Tunda bwana leo amevunja ukimya baada ya Wema Sepetu kupata mtoto. Wema Sepetu kujifungua kupata mtoto wake rasmi. Nimefurahi sana, nimefurahi mno Tunda bwana kuzungumza. Sasa ni kwamba tunafahamu Tunda ni mzazi mwenzake na Whozu. Ana mtoto na Whozu ambaye ni Lola, au sio? Sasa Wema Sepetu bwana ambaye ni mwanamke wa ex wa Tunda, mwanamke wa mzazi mwenzake na Tunda kupata mtoto ni kitu ambacho alafu na Tunda kufunguka, yani kumsifia na kumpongeza ni kitu ambacho kwa wanawake wengine kisingewezekana. Unajua zile ni kama ambavyo let's say Tanasha alivyopata mtoto hatukuona Zari Boss Lady akimpongeza kwamba bwana Tanasha hongera sana kwa kupata mtoto, bali tuliona tu Zari Boss Lady alichokisema ni kuwa ajiandae kuwa single mother kwamba ajiandae kuwa single mother kwa sababu huyo mtoto atamlea mwenyewe. Na kweli kilikuja kitokea hicho kitu, Diamond Platnumz akamwacha Tanasha baada tu ya Tanasha kujifungua. Unaona bwana. Kwa hivyo Zari Boss Lady alitabiri hilo kuwa mimi bwana ninachoweza kusema ni kuwa ajiandae tu kwa single mother basi. Lakini Tunda yeye bwana amempongeza Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu bwana kupata mtoto. Tunda bwana amempongeza. Kitu kikubwa sana, nimefurahi binafsi. Sasa hapa Tunda kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza bwana kuandika ujumbe huko kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuandika ujumbe. Tunda ameposti hapa, hii ni screenshot kutoka kwenye by the way, ameposti video ambayo Wema Sepetu hospitali akiwa amebeba mtoto wake na nini, alafu hakuandika caption yoyote ile, bali tu ameposti basi. Unaona bwana, hii ni kuonesha kuwa amefurahia. Unajua hata kama asipoposti, asipoandika chochote, ila tu kitendo cha kuposti means kwamba amefurahi na anampongeza. So kama ambavyo unaona hapo na nini, safi kabisa. Alafu hapa watu wamekuja na kuandika kwamba mimi nachompendea Tunda hana wivu wala nini, kamposti huko Snapchat. Kamposti huko Snapchat. Unaona bwana, hana wivu Tunda wala nini, kamposti huko Snapchat. Safi kabisa. Bila wivu, bila nini, bila makasiriko, bila nini, safi kabisa. Unaona bwana, safi kabisa. Watu hapa wamempongeza Tunda, na kama huyu hapa anasema kwamba Tunda hanaga roho mbaya. Yakasema kwamba kwa hiyo Tunda amchukie Wema Sepetu kwa lipi? Yaani washamba kama nyie ndo mnawaza ubaya kati yao. Kwani Wema Sepetu kamfanyia kosa gani Tunda mpaka asimposti? Wema Sepetu kamfanyia kosa gani Tunda mpaka asimposti? Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Huyu anasema kuwa Tunda kamposti pia na WhatsApp kwenye status wenye namba zake tunaona. So huyu hapa anasema kuwa Tunda bwana hajakomea tu kumposti huko Snapchat bali kamposti pia WhatsApp. Anasema kuwa WhatsApp kamposti lakini sio Insta. Insta penyewe hajaposti. Unaona bwana, lakini WhatsApp ameposti. Haya, safi kabisa. Huyu akaja akasema kuwa hana baya, kama alikuwa anampa mwanae hadi alale naye ndo asimposti. Of course kuna kipindi ambapo Lola alikuwa anaenda kwa Wema Sepetu wanakaa muda mrefu na Wema anampenda sana Lola. Tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Wema Sepetu alikuwa akiishi na Lola. Anampenda sana, anampenda sana. Na Lola pia anampenda sana Wema Sepetu. Anatamani kukaa naye muda mrefu na nini. Naona bwana. So light kama labda Wema Sepetu angelikuwa na mabaya, Manake mtoto hawezi kukupenda hali ya kuwa anaona kabisa kuna vitu haviko sawa, unamtesa na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema wanapendana wenyewe. Huyu akaja akasema Tunda ni mzungu, kwa sababu kwamba binti ana roho safi, Uswahili sio mambo yake kabisa. Huyu anasema kwamba Tunda wetu hana baya, kwa sababu kwamba awe na wivu wa nini, labda akicheki Tunda ni mzuri kama roho yake. Huyu akasema pia kwamba bado Lulu Diva tu ndo hajaposti. Anasema kwamba kale kadem bwana. Huyu akaja akasema Tunda atakuwaje na wivu ikiwa huyu Wema alikuwa na mapenzi sana na binti yake. Tunda atakuwaje na wivu ikiwa huyu Wema alikuwa na mapenzi sana na binti yake? Ni alikuwa wa Dasif. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Wachaga tumenyoka sana, alafu tunapendana wenyewe. Anasema kuwa naombeni kwamba anasemaje hapa sijui naombeni nini. Haya, kwa sababu kwamba sisi anasema kwamba sisi Wachaga hatujui neno wivu. Huyu anasema uzuri wa Tunda huwa ana move on mapema sana. Anasema hili ndo linalotakiwa. Kwa sababu kwamba wivu wa nini siku zote hizo, tena alivyo mpenda binti yake sembuse yeye. Huyu akasema pia kwamba ni kumuona, ni na kumuona ataenda. Huyu akasema pia kwamba baby boy huyu hajui tu amezaliwa kwenye familia ambayo komenti zake zinafurahisha kuliko status zetu. Huyu akaja akasema kwanza Tunda hanaga hayo mambo ya wivu wivu. Yake move on ka move. Hanaga kurudi nyuma tena. Sawa, ni mashabiki wa Tunda wamemsifia kweli kweli, wanasema kuwa Tunda bwana hanaga shida. Kisha move on ka move. Ndio maana alitoka kwa WHOZU na hakutaka tena kurudi wala kuanza kurusha mavijembe manini na mavitu kama hayo kwenye mitandao.